Tuangazie baadhi ya matukio muhimu yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukio la kwanza ni tukio la mwezi 10 ambalo lilikuwa ni kifo cha kipenzi cha Mtume Muhammad, ni kifo cha mke aliyependwa ni Mtume na hakutoka kwenye kinywa cha Mtume mpaka Mtume akaondoka duniani. Mama ambaye mali yake ilisaidia katika kueneza kalimata tauhid, katika kueneza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kifo hicho kilichotokea mwezi wa 10 ni kifo cha Khadija. Wama adraka man hiya Khadija. Lakini mwezi 14 au tarehe 14 ya mwezi huu wa Ramadhan ulikuwa ndio msafara wa Muslim ibn Aqil, ndugu yake al-Imamu al-Hussein, alipoondoka kuelekea Kufa mwaka wa 60 wa Hijria. Tarehe 15 ya mwezi huu wa Ramadhan ni wilada ya al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi, aliyezaliwa mwezi 3 mwaka wa 3 wa Hijria. Mwezi 17 au tarehe 17 ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Ramadhan ni ushindi mkubwa wa vita vya kwanza vya kupigiwa mfano, vita vya Badr, vita vilivyouthibitisha Uislamu, vita vilivyothibitisha uwepo wa Mtume Muhammad katika Mashariki ya Kati kipindi hicho. Vita hivyo vilikuwa mwezi 17 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka wa pili wa Hijria. Lakini mwezi 19 au tarehe 19 kwanza ni usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa kwanza wa Lailatul Qadr ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwabudu ibada katika mwezi huo, katika siku hiyo, katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Ihtimali ya kwanza ni mwezi 19 ambayo ndiyo siku Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib Asadullah al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, ndiyo siku ambayo bwana mkubwa huyu alipigwa upanga ni Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'inullah. Na mwezi 20 ni tukio nalo kubwa na zito lililotokea mwaka wa 8 wa Hijiria, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan lilikuwa ni tukio la Fathi Makka, ushindi wa Makka na Makka kuingia chini ya mamlaka ya Kiislamu. Idha jaa nasrullahi wal fathu, ushindi huo anaozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi 21 ni usiku wa pili wa Lailatul Qadr, 19 21, na ndiyo siku ambapo ulimwengu ulimkosa mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Ndiyo siku ambayo dunia ilimkosa mtu ambaye aliishi katika zama zisizokuwa zama zake. Ndiyo siku ambayo dunia ilimkosa mwanasayansi mkubwa aliyeishiria ya kwamba lau angetaka angeweza kutoa maji, kutoa moto katika maji, kipindi ambacho dunia haijawahi kufikiria inawezekanaje kwenye maji ukatolewa moto. Tulimkosa siku hii ya 21 Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwezi 23 ni usiku wa Lailatul Qadr. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Malaika hushuka katika usiku huo na Al-Amin hushuka na ruhu hushuka katika usiku huo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni usiku wa 23. Kwa hivyo ni masiku ya kufanya bidii kuweza kuipata Lailatul Qadr. Lakini tarehe 25 ni siku nzito, ni Yaumul Quds al-Alami, Ijumaa ya mwisho, siku walioitangaza Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, alipoitangaza Ijumaa ya mwisho ambayo mwezi huu itakuwa ni mwezi 25 wa Ramadhan. Alitangaza siku hiyo dunia iweze kukumbuka Masjidul Aqsa, dunia ikumbuke kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya Waislamu kuelekea al-Masjidul Haram, kabla ya Waislamu kuelekezwa Makkah al-Mukarrama. Siku hii mwanawachuoni huyu ameitangaza dunia itoke barabarani, iwaambie walimwengu ya kwamba Palestine isisahauliwe. Na kwa mwaka huu siku ya Quds inabeba uzito kulingana na matukio ya kinyama na matukio ya kikatili yanayoendelea kutokea katika ardhi ya Palestine. Mauaji ya watoto, mauaji ya wazee, mauaji ya akina mama, mauaji ya watu wasiokuwa na hatia waliofikia leo zaidi ya watu 30,000 waliouawa mbele za vyombo vya habari. Yaumul Quds al-Alami mwaka huu inabeba umuhimu kuonyesha unafiki wa walimwengu ambao dunia hii ilikuwa anapouliwa mwandishi wa habari mmoja, dunia nzima itazungumza, CNN itazungumza, BBC itasema, Reuters itaandika, vyombo vyote vya habari. Leo hii katika ardhi ya Palestine wameuawa zaidi ya waandishi wa habari 100 na hakuna anayeongea wala hakuna anayenyanyua mkono. Yaumul Quds mwaka huu inabeba uzito wake na umuhimu wake. Ni muhimu kutoka barabarani kuiambia dunia kafa, yanatosha yanayoendelea katika ardhi ya Palestine. Mwenyezi Mungu wape nguvu wa Palestine, wape taufiki, waangalie kwa macho yako ambayo hawalali. Walimwengu wamewatelekeza, lakini ya Rabbi usiwatelekeze, waangalie waja wako hawa wanaodhulumiwa. Mwezi 29 au tarehe 29 ya mwezi huu wa Ramadhan ilikuwa ni shahada ya mwanawachuoni mkubwa, ya mwanafalsafa mkubwa, ya mwanadamu ambaye karne yake kulikuwa hakuna na mpaka leo bado tunafaidika na elimu yake, aliyefariki mwezi wa 9 wa Aprili mwaka 1980, Ayatullah fil alamin As-Sayyid Muhammad Baqir Sadr. Wama adraka man huwa Baqir Sadr. Bwana mkubwa huyu aliyekaa na kalamu yake akaweka manhaj, akaweka madrasa mpya kwenye ulimwengu wa falsafa, akaandika kitabu chake mashuhuri Falsafatuna Our Philosophy. Akakaa tena kwa dakika chache akaandika kitabu mashuhuri kinachosomwa na wazungu, na katika chuo cha Ufaransa walipokisoma kitabu chake hicho wakasema haiwezekani mtu huyu aishi kwa Waarabu alafu wewe Waarabu wako vile walivyo.
Akaandika kitabu Iktisaduna, uchumi katika Uislamu. Bwana mkubwa huyu aliuawa kifo cha shahada mwaka 1980 sawasawa na mwezi 29 wa Ramadhani. Baada ya utambuzi huo, naomba sasa akili zetu na fikra zetu tuzipeleke pale Makka, tuzipeleke Madina, Madinatun munawwaratun, tuwe tumesimama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema haya maneno. Maneno haya mmoja katika anayeyapokea ni Maulaya wa Sayyidi Ali ibn Musa Ridha al-Murtada, gharibul ghuraba, thaminu al-a'immati an-nujaba, as-Sultan Abu al-Hasan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na virozo ya hadithi hii na khutba hii, virozo na maajabu, Ali ibn Musa Ridha anaipokea kutoka kwa baba yake al-Imam Musa al-Kadhim, na Musa al-Kadhim naye ameipokea kutoka kwa baba yake Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, na Jaafar naye maneno haya ameyapokea kutoka kwa baba yake Zainun Muhammad ibn Ali al-Baqir, na yeye ameyapokea kutoka kwa baba yake Zainun lilabidin, na yeye ameyapokea kutoka kwa baba yake Husain ibn Ali ashahidu bi Karbala, na yeye ameyapokea kutoka kwa baba yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na yeye ameyapokea kutoka kwa nani? Amemsikia Mtume Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema Mtume, khatabana dhata yaumin faqal, alituhutubia siku moja akasema, nitapenda kuinakili hutuba pasi na sherehe. Akasema, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullah. Allahu akbar, mmefikiwa ni mwezi wa Mungu. Mwezi mliokuwa nao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Mwezi huu umegubikwa ni mambo matatu: umegubikwa ni baraka, umegubikwa ni huruma, umegubikwa ni msamaha. Mwezi huu mbele za Mwenyezi Mungu ni bora kuliko miezi yote unayoitambua wewe, na siku za mwezi huu ni bora kuliko siku zozote unazozitambua, na nyusiku za mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko nyusiku zozote, na masaa na saa za mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko saa zozote. Huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafati llah. Allahu akbar. Mwezi huu wa Ramadhan nyinyi nyote mnaalikwa ni wageni wa Mungu. Allahu akbar. Nyinyi hapo mlipo ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile mmefanywa ni katika watu mnaokirimiwa kwenye meza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ukarimu mliopewa, pumzi zenu mnapopumua ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni sawa sawa na kusema subhanallah. Ni wageni wa Mungu na mmekirimiwa na Mungu. Mnapopumua pumzi zenu ni sawa na kusema subhanallah. Mnapotoa hewa chafu, carbon dioxide, mnapovuta hewa nzuri ya oxygen, basi mtambue mnaandikiwa thawabu za anayesema subhanallah. Lakini kulala kwenu vile vile ni ibada. Mmechoka na ibada za usiku, dakika 5 najinyoosha. Tendo lile la kujinyoosha kwa sababu ya kuchoka na somo na ibada, vile vile mnalipwa. Lakini matendo yenu mnayoyatenda, ukitoa sadaka, ukiswali sunna, ukisoma Qur'an, matendo yenu yote yanakubaliwa. Lakini mkinyanyua mikono mkimuomba Mungu, Duaukum fihi mustajab, mnakubaliwa dua. Kwa hivyo muombeni Mwenyezi Mungu Bwana wenu kwa nia zilizokuwa safi kabisa na nyoyo zilizokuwa tahara, awapeni taufiki muweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama salmini. Lakini pili, muombeni Mungu mpate taufiki ya kusoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar. Mpate taufiki ya kusoma Qur'an ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu muovu ni yule ambaye mwezi wa Ramadhani unamalizika alafu bado hajasamehewa madhambi yake katika mwezi huu. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, wadhkuru biju'ikum wa atashikum fi jua yaumi alqiyamati wa atashi. Mtume anawaambia maswahaba wake katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, enyi watu, wakati mkiwa mmefunga, kumbukeni kwa njaa mliyokuwa nayo mchana na kiu mlichokuwa nacho kwa sababu ya jua kali. Kumbukeni njaa ya siku ya Kiyama, kumbukeni kiu cha siku ya Kiyama, na toeni sadaka kuwapa mafakiri wenu na masikini wenu, na waheshimuni watu wazima, waheshimuni wakubwa kwenye kipindi hiki ambacho maadili yamesambaratika na yamemomonyoka. Na wahurumieni wadogo wenu, warhamu sigharakum, na hakikisheni mnaunga undugu wenu, msitengeneze magepu kati ya ndugu zenu. Watembeleeni ndugu zenu, wasiliana na ndugu zenu, zihafidhini ndimi zenu enyi watu. Waghuddu amma la yahillu nadharu ilayhi absarakum, hakikisheni macho yenu hayaangalii yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi na anayachukia. Hakikisheni masikio yenu hayasikilizi yale ambayo si halali kuyasikiliza. Watahannanu ala aitami nnas yutahannanu ala aitamikum. Enyi watu, hakikisheni ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mnawaonea huruma, mnakuwa karibu mno na mayatima wa watu, na nyinyi mtakapokufa mayatima wenu wataonewa huruma na watu wengine. Ndugu zangu wapendwa, tubieni kwa Mwenyezi Mungu na madhambi yenu yote, Mungu atawasamehe katika mwezi huu. Na nyanyueni mikono yenu kwa dua nyakati za swala zenu tano, kwa sababu ndiyo nyakati bora, nyakati ambazo Mwenyezi Mungu huwa anawaangalieni katika nyakati hizo kwa huruma na kwa ajili ya ibada. Mnapomaliza swala zenu za fardhi, msikimbie misikitini mkatoka haraka haraka. Nyanyueni mikono kwa dua, mlilieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipindi ambacho Mungu anakuwa karibu nanyi mno, anawasikilizeni mnapomlalamikia, mnapomuomba anawapeni, mnapomuita anawaitikia. Ayuhannas, enyi watu, hakika pumzi zenu zimewekwa rahani kwa sababu ya matendo yenu, basi zitoeni nafsi zenu na pumzi zenu zikiwa katika rahani kwa sababu ya istighfar. Nyinyi hapa mlipo, kwa sababu ya makosa yenu na madhambi yenu, mko katika kifungo. Ebu kithirisheni kumuomba Mungu msamaha. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Kithirisheni kutaka msamaha kwa Mungu ili Mungu awasamehe. Enyi watu, migongo yenu imekuwa mizito kwa sababu ya madhambi mliyoyachuma kwenye miezi 11. Ebu mizigo hiyo ipunguzeni kwa sababu ya kusujudi kwa wingi, kwa sababu ya kufanya swala kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Enyi watu, tambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ameahidi hatowaadhibu wenye kuswali na wenye kusujudi. La ilaha illallah. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo.
Bi'izzatihi alla yu'adhiba almusallina wasajidina. Allahu akbar. Mungu ameapa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan hatowaadhibu wenye kuswali, hatowaadhibu wenye kusujudi. Hongera kwa wale ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wataziswali swala tano on time, kwa wakati. Hongera kwa wale ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hawatoziacha swala za kablia na swala za baadia. Hongera kwa wale ambao hawatoacha rakaa 8 kabla ya swala ya adhuhuri, hawatoacha rakaa 8 kabla ya swala ya alasiri, hawatoacha rakaa 4 baada ya swala ya magharibi, hawatoacha rakaa 2 baada ya swala ya isha, hawatoacha rakaa 11 za salatu laili aliyokokotezwa Aliyun, na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad akamwambia, wa alaika bisalati llaili wa alaika bisalati llaili wa alaika bisalati llaili. Ali, usije ukaacha swala ya usiku. Mungu ameapa hatowaadhibu wenye kuswali na wenye kusujudi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameahidi wenye kuswali mno ndani ya mwezi huu hatowatisha na moto siku ya Kiyama, siku ambayo watu watasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnas, enyi watu, yoyote mwenye kumfunguza mwenye kufunga muumini katika mwezi huu, thawabu zake ni thawabu za kumwacha uhuru mtumwa na msamaha kwa madhambi yake yote aliyoyatenda. Allahu akbar. Yoyote atakayejitahidi kumfunguza muumini katika mambo atakayopewa ni kusamehewa madhambi yake yote aliyoyatenda. Hongera kwa wale watu wenye hamasa wanaopambana kabla ya kwenda kula chakula cha jioni, anahakikisha amenunua vijitende anawapa watu baada ya kutoka msikitini. Ameandaa maji safi anawapa watu msikitini ili apate thawabu za kumfunguza mtu. Tunapokusudia kumfunguza mtu, si kumlisha mtu futari. Tunakusudia chakula cha kwanza kabisa kinachoingia kwenye kinywa chake. Hiyo ndiyo kumfunguza mtu. Kwa hiyo hongera kwa wale wenye hamasa wanaotengeneza kachori, wanaotengeneza vitobosho, viandazi vya sukari na kuwagawia wale waliofunga, iwe kitu cha kwanza kinachoingia kwenye kinywa ni hichi anachomwandalia yeye. Hongera kwa watu hao. Ayuhannas, enyi watu, yoyote ambaye atamfunguza mtu katika mwezi huu, atamfuturisha mtu katika mwezi huu, ana thawabu za kumwachilia huru mtumwa na kusamehewa yaliyopita katika madhambi yake. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, sio sote tunao uwezo wa kumfuturisha mtu. Mtume akawaambia maswahaba wake, muogopeni Mungu hata kama ni kwa ubale watende. Allahu akbar, walau bishiqqi tamra, muogopeni Mungu walau kwa maji funda moja la maji. Tunapokusudia kumfuturisha mtu, basi hata ubale watende, nunua vijitende vya shilingi 1000 vikatekate watu kabla ya kwenda futari, hakikisha unampa wewe tende, ale tende yako. Tusubiri mpaka makoja watuletee matende watufuturishe wao, la, sisi pia tunao uwezo wa kupata thawabu kama wanazopata ndugu zetu makoja. Nunua Kariakoo tende zako za 1000 2000 zigawe hapa. Watu wanakwenda kufuturu, hakikisha kila mmoja anapata kibale kimoja. Maji yako yaweke kwenye friji vizuri zaidi, tafuta vikombe, simama pale. Ndiyo mambo yanayoleta baraka na riziki zinafunguka. Tatizo kubwa sisi ni wazito wa kutoa sadaka. Ni jamii iliyozoea kupewa sadaka, pamoja na kwamba wengi hapa ni wafanya biashara na tuna fedha nyingi tu. Kwa hivyo hata ubale watende, fa inna Allah Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtu atakayefanya hivyo basi anampa, anamuwezesha kama hawezi kikubwa. Ayuhannas, enyi watu, mtu yoyote mwenye kurekebisha tabia zake katika mwezi huu itakuwa ni sababu ya yeye kupita katika sirat kwa wepesi, siku ambayo watu wengi watashindwa kupita katika sirat. Na yoyote katika mwezi huu atakayempunguzia kazi mfanyakazi wake, akamaliza kazi mapema, badala ya kutoka saa 12 akamruhusu atoke kibaruani baada ya adhuhuri, mtu huyo siku ya Kiyama atapunguziwa hisabu wakati wa kuhesabiwa. Na yoyote mwenye kuwa na uwezo wa kumfanyia mtu kisasi, kumfanyia mtu jambo baya, lakini akaacha kumfanyia, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazuia hasira zake asikufanyie jambo la kukukera. Na yoyote mwenye kumkirimu yatima katika mwezi huu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakukirimu kwa mkono wake yeye mwenyewe. Na yoyote mwenye kuunga undugu, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu mtu huyo atamuunga. Na yoyote mwenye kukata undugu katika mwezi huu, Mwenyezi Mungu ataukata undugu wake na wala hatomuhurumia siku ya Kiyama. Na yoyote mwenye kuswali swala ya sunna ndani ya mwezi huu, basi anaandikiwa cheki, mtu huyo asende motoni.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Virozo na maajabu. Na yoyote mwenye kuswali swala ya fardhi katika mwezi huu, thawabu zake ni sawa sawa za mtu anayeswali swala 70 za fardhi katika miezi ya kawaida.
ثانية على حب الزهرة فاطمة، صلوا على أبي القاسم محمد.
Na yoyote mwenye kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad, akawa na tasbihi yake, kazi yake ni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kinywa chake kutwa nzima kazi yake ni kumswalia Mtume, thaqala Allahu mizana yawma takhufu almawazin,
الله.
Mwenyezi Mungu atafanya mizani yako ni nzito siku ambayo mizani zitakuwa nyepesi, wewe yako itakuwa nzito. Kwa nini? Kwa sababu ya kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Enyi watu, yoyote mwenye kusoma aya moja, yoyote mwenye kusoma aya moja ya Qur'an, malipo yake ni malipo ya mwenye kuhitimisha Qur'ani miezi ya kawaida. Aya moja. Enyi watu, hakika milango ya pepo mwezi huu imefunguliwa, muombeni Mungu isije ikafungwa. Milango ya moto imefungwa, muombeni Mungu asije akaifungua. Washayatinu maghlula, mashetani wa kijini wamefungwa, muombeni Mwenyezi Mungu asije akawaachia wakawafikieni kuwaharibia saumu zenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.